Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona.
Kabla hatujaendelea na maudhui yetu juu ya safari ndefu tunayokwenda ya wasia wa Mtume kuhusiana na hadithi iliyotamka, ndani yake kuna tamko wasumu shahrakum, na ufungeni mwezi wenu. Ndani ya wasia huu kuna natija Mtume kaitaja, anasema mkiyatekeleza hayo niliyokwambieni, tadkhulu jannata rabbikum, mutaingia katika pepo za Mola wenu. Kabla hatujenda katika maudhui hiyo, katika darasa yetu ya mwisho hapa lilikuja suala, lakini suala lilikuja katika wakati wa dhiki, sikuweza kulijibu wakati ule, nikaahidi ya kwamba nitakuja kulijibu baadaye insha Allah. Suala la mwenzetu lilikuwa kama hivi lifuatavyo. Anasema, mimi nilikuwa na mwanamke nikafanya naye tendo la zinaa, baadaye nikatubia kwa Mwenyezi Mungu, toba ya kweli kabisa, au toba ya kweli hasa. Baadaye mwanamke huyo ninataka nimuoe. Je, ndoa hiyo inasihi au haisihi? Hili ndo suala la muulizaji. Aljawabu haikuja upande mmoja peke yake, imekuja katika hali ya masalatun ikhtilafi, jambo ambalo imepatikana hitilafu ya maimamu ndani yake. Nitaibainisha hitilafu hii kwa pande zote mbili zenye kuhitilafiana, na baadaye tutatoa mchujo ndani yake kwa kulinganisha na zile hoja za kila upande, hoja gani ameegemea kila mmoja. Baadaye tutaweza kupata ufumbuzi wapi hasa kwa kuelekea katika jawabu la suala hili. Lakini ili tupate ramani ya kutoa jawabu muwafaka, hapa nachokisa au nalo tukio ambalo nimelipata kwa mwalimu wangu, nimelipata kwa shekhe wangu mkuu almarhum Alsheikh Abdul Aziz Ibn Abdul Hamidi Kishki. Huo mkasa ulikwenda kwake yeye, ukapelekwa na mwanamke mmoja katika tukio kama hivi lifuatavyo. Tukio lenyewe anasema mwalimu wangu Abdul Hamidi Kishki, saalati zawjatu, kuna mke ameuliza suala, na wakati anauliza suala, walhuznu, na huzuni, mukhayimun, imekuwa imetanda, ala kalamiha, juu ya maneno yake anayesema huku analia. Waqalat, mwanamke huyo alikwenda kwa Sheikh Abdul Hamid Kishki akamwambia, Sheikh, nisaidie, nimekuja na suala zito na naamini kutokana na kipaji cha ilmu alichokupa Mwenyezi Mungu utaweza kunisaidia. Naam, akamwambia endelea, uliza. Yule bibi akasema, hal asbahtu ahillu lizauji, je, mimi hapa nilipo mwanamke nimepambazukiwa na halalika mimi kwa mume wangu nilionaye? Abdul Hamid Kishki akamuuliza kwa kusema, kultu, nikasema, famadha hadatha, mbona unaleta swala kama hilo, kwani kimetokea nini? Qalat, yule mwanamke akasema, laqad akhbarani, mume wangu kanipa habari ya ghafla hivi sasa, kama sijana juzi, lakini katika wakati wa sasa amenipa habari biannahu, ya kwamba yeye huyo mume wangu zana bi ummi, ametembea na mama yangu mzazi. Nimekuja kwako shekhe, fahal ahillu lahu, mimi nitahalalika kwake, baadama i'tada ala ummi, baada ya yeye kuchupa mpaka huo kwa mama yangu mzazi. Nipe kibao, mimi nina kibao gani na yeye?
Moyo wangu umeingia wasiwasi sana. Anasema Abdul Hamid Kishki, wa ajaltu alfatwa, mimi nikaichelewesha jawabu ya kumjibu mwanamke huyu. Sikutoa jawabu ya ghafla papo kwa papo, nikaichelewesha fatwa yake, jawabu hiyo, qalilan, kwa muda kidogo, liunakishaha, ili nimuulize masuala yangu maalumu kwanza, nipate dira ya kumpa jawabu muwafaka, ili nimuulize fima takulu, katika anayosema nimuulize masuala. Fakultu laha, basi nikasema kumuuliza mwanamke huyo, famin aina tuthbitina, suala unaoleta mama ni zito. Mwenyezi Mungu hakubali, kisha hakubali kufedhehewa mja wake katika masuala haya ya zinaa, hakubali Mwenyezi Mungu kama hiyo. Na umekuja hapa peke yako namna kama hiyo, unasema kwamba mumeo amezini na mama yako amekupa habari. Kwa njia gani utaweza kuthibitisha annahu, ya kwamba mumeo sadikun, alikuwa ni mkweli, fi kalamihi, katika maneno aliyokuambia? Hana utathibiti kwa njia gani? Kad yakunu kadhiban, kwa sababu yeye ni binadamu na anaweza kuwa ni muongo alipokwambia, au inaweza kuwa kaonja maji kidogo, kapiga pombe, kaja pana ni shai zake, anatamka maneno ya ovyo, au pengine anakupima imani yako mkewe. Utakuwaje kama utaambiwa habari kama hiyo? Wewe tuthibitishie kwa njia gani umeyaona maneno yake ya kukupa habari kwamba amezini na mama yako mzazi, habari hiyo kuwa ni kweli? Qalat, yule mwanamke akajibu, la, hapana, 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 usinipeleke huko, usinipeleke katika kumzungusha. Kwa njia gani nitathibitisha mimi ninayo bayana nzito? Laqad taakadtu, kwa hakika mimi nimetilia mkazo, min sidqin, kutokana na ukweli wa maneno alionambia mimi yathibitisha. Qultu, Abdul Hamid Kishki akamwambia tena, fahal hunaka shuhudun, je, mama we, katika jambo hilo pana mashahidi wowote waliokuwepo wakimsikia, au peke yako we na yeye mumeo? Maana mambo ya mke na mume bwana makubwa sana. Wanaweza kukaa nyumbani mke na mume wakaambizana mambo ya kupa na ya kujaa bwana, na kumbe ikawa ni katika jokes zao wenyewe wanataniana, pengine mahaba yao ni papara papara, vuta nikuvute, ngumi mtu tena. Hapo ndo inakuja ile ladha hasa ya mke na mume, mpaka kwanza yaanze matusi, matusi ya nguoni, atukanwe mtu na wazee wake na hivi na hivi, mimi nishalala na mama yako wewe na hivi na hivi. Hapo tena baadaye inakuja raha iliyoje baada ya kutokana na watu. Na mwanamke pengine hujisifu, mimi usimuone, usione hivyo hivyo, ananipiga uzuri. Kwake ni fahari kwamba anapigwa, anaona kama anapendwa sana kwa kuwa anapigwa, na kwamba anaonewa wivu kwa kuwa anapigwa. Kwa hivyo hebu tulia mama, nipe habari ya uhakika. Hapo alipokutamkia maneno hayo, fahal hunaka shuhudun, je, kulikuwa na mashahidi wowote? Qalat, mwanamke akajibu, la, hapakuwa na mashahidi, tulikuwa peke yetu na yeye. Qultu, kisha anasema nikambana, nikamuuliza, fama sidquhu, sasa nambie, mashahidi hawakuwepo, wewe na yeye, na unasema unao ushahidi mzito, basi ushahidi gani unao? Kwa mumeo kakwambia amezini na mama yako mzazi, na umekuja hapa kuulizia uhalali wa ndoa yako wewe na yeye. Baada ya yeye kulifanya hilo, mimi nakudai ushahidi wa maneno hayo. Atadruna madha kana linu sidqi? Je, ndugu Waislamu, hapa mnaelewa nini ulikuwa ulaini wa usadikisho wa maneno ambayo mwanamke anasema nao uhakika? Ni kwamba yule mwanamume anaposema mkewe ahdara laha, amemhudhurishia yeye jihazan musajjilan, chombo cha kurikodia. Ameleta tape rekodi mwanamume kama hii kaseti, ukanda umerekodiwa. Wa asmaaha, na akamsikilizisha mkewe kulla ma dara, kila lililopita likazunguka. Wa huwa, na alikuwa mwanamume huyo Yati alfahishata, anatenda tendo hilo chafu la zinaa na mama wa mkewe, yaani mkwewe. From the beginning, tangu mwanzo romance activities zinaanza na maneno wanaambizana, karekodi kila kitu. Wallahi alladhi, akaapa kwa yamini Abdul Hamid Kishki kwenye mkasa huu, akasema nnaapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye rafaa samaa bila amadin, amezinyanyua mbingu bila ya nguzo za kuweza kuonekana. Aqulu hadha, anasema Kishki, nayasema haya, hadha alkalama, maneno haya, kama sami'tu, kama nilivyosikia, siengezi chumvi hata chilonge kimoja, vile vile ilivyokuja ripoti ndivyo ninavyoitoa. Anasema sajjala laha, mwanamme amemrekodia mkewe waqi'ata zina, tukio zima la uchafu wa zinaa, huku akizini na mkwewe, yani mama wa mkewe. Na baada ya kurekodi mambo hayo, wa asmaaha lizaujatihi, akenda akamsikilizisha mkewe habari yote toka mwanzo mpaka mwisho, mambo ya mahaba yalivyokuwa, mambo ya kuliliana raha yalivyokuwa, akamfungulia mkewe kanda ile, akamsikiliza mambo haya. Abdul Hamid Kishki anasema qultu laha, mimi bado nikambana mwanamke yule, maana kadhia hii haruhusiwi Muislamu peke yake kuja kuishitaki pahala kabisa, haruhusiwi. Ni katika mambo nyeti, mambo mazito, maana heshima ya binadamu hapa inaanguka, na Mwenyezi Mungu hataki heshima ya binadamu mja wake ianguke. Anasema kultu laha, nikambana bado, nikamwambia laala sauta, wewe ndio umepata ushahidi kwa sauti. Nini sauti bwana? Huenda sauti laisa sauta ummiki, si sauti ya mama yako hiyo, ni sauti imeigizwa. Watu mahodari bwana kwa kweti bwana, pengine sauti imeigizwa hiyo, mama yako anajulikana, watu wamemstadi wakamfanyia mazoezi, kisha wakaplay mchezo huo wakaucheza wa kuigiza, kisha ikafanywa kama ndo mama yako. Faqalat, yule bibi akasema, wa hal ana, hivyo kweli wewe unanambia sitokuwa mimi la aarifu sauta ummi, siitambui sauti ya mama yangu mie, mama yangu mzazi niliyokaa tumboni kwake miezi 9, kisha nikatoka tumboni kwake akanilea mwenyewe, nikavuta maziwa kwa mdomo wangu chuchu yake kwa muda niliovuta maziwa, kisha mimi paja lake ndo kitanda changu, mimi nimelelewa na yeye, namjua nje ndani, ndani nje, kwa sauti ya mamangu mzazi, hiyo hainipotei. Na iwe inawezekana ikaigizwa, watu wakacheza mchezo kuigiza, lakini kwa sauti ya mama yangu, mimi na mama yangu ni watu ambao hatupoteani. Yeye mama yangu mie sauti yangu anaijua vilivyo, na mimi namjua yeye. Hata akiwa mbele ya sauti laki yake nitaijua mamangu yo sasa imechomoza, na ziseme sauti laki ya mamangu nitaijua kwamba hiyo sasa ndio mamangu mzazi. Alipotamka maneno hayo, ikabidi falsafa aliendelea nayo sana Abdul Hamid Kishki. Katika falsafa aliyokwenda nayo sisi itatupeleka nje kabisa ya suala lilivyoulizwa. Nimetaka kulileta suala lile kwanza pale. Aliendelea sana, kisha Abdul Hamid Kishki akatoa falsafa katika mengi aliyoyazungumza, ambayo kama nitayachukua yote yatachukua siku nyingi kumaliza, itachukua siku nyingi kuyamaliza, lakini nimechukua cream ile yenye haja na sisi katika maudhui hii yenye swala hili. Akasema kwa kuuliza yeye mwenyewe, fama hukmu shar'i, basi nini hukumu ya sheria fi man zana bi ummi zawjatihi, kwa yule ambaye imepatikana ithbati kwamba amezini na mama wa mkewe. Sasa hapa moja kwa moja akaingia kwa maimamu, akasema yakulu limamani aljalilani, wanasema maimamu wawili watukufu katika maimamu wa Kisuni, Ahlusunna wal Jamaa. Mmoja Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit rahimahullah, na mwingine wa Ibn Hanbali Imamu al-Jihadi Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Wao hawa wawili wamekwenda kwenye rai pamoja, wakasema rai yao, man zana bimra'atin, yoyote mwanamme aliyezini na mwanamke, harumat alaihi, inakuwa ni haramu juu yake, usuluha, mzizi wake mwanamke yule, tokea mzizi wake huko anakotoka kwa mabibi na mababu, wafuruha, na mpaka matawi yake na vilele vyake na ncha zake, kila atakayekuja atakuwa ni haramu kwake. Hiyo ni fatwa wameitoa al-Imamu An-Nu'man bin Thabit kwa umaarufu na mashuhuri Abu Hanifa, pamoja na mwenziwe Ahmad ibn Hanbali, wao wanasema hivyo. Tena waharumat hiya, na anaharamika mwanamke vile vile huyo alozini na huyo mwanamme, yaani mama wa mke anaharamika yeye ala usulihi, juu ya mizizi yake, wa furuihi, na matawi yake, mwanamme yule anaharamika naye moja kwa moja. Hoja waliotegemea hawa ni aya ya Qur'ani iliyopo katika surati Nur. Wamekwenda kutaawili aya hiyo kwa kusema kile kipande kisemacho wa hurrima dhalika ala almu'minin, na limeharamishwa hilo juu ya waumini. Hapo ndipo lipokwenda. Tukae kimya makini kabisa kusikiliza jawabu za swala hili, kwa maana kuna baadhi ya watu na ndoa zao wanaachishwa mpaka wake zao kwa suala hili, kuwa mwanamke aliwahi kuzini naye baadaye akamuoa. Kuna watu wa madhehebu ya Kiibadhi wanaharamisha ndoa ile kwa kutegemea sawa sawa na fatwa aliojibu Ahmad bin Hanbali pamoja na Abu Hanifa, na kwamba wamesema inaharamika tangu mizizi yake mpaka matawi yake. Hoja iko wapi? Dalili iko wapi? Ni kwamba aya ya Qur'ani iliyosema azani la yankihu, mzinifu mwanamme hafungamani ndoa, hamuowi, ila isipokuwa anamuoa zaniatan, mzinifu mwenziwe, au mushrikatan, au mshirikina mwenziwe. Yatizame yale maneno kwenye aya yalivyokuja kwa ule weupe wake usiokuwa na kiza. Wazaniyatu, na mwanamke mzinifu vile vile, la yankihuha, hafungamani naye akaolewa, illa zanin, isipokuwa mwanamume mzinifu au mushrik, au mwanamume mshirikina. Aya ikamalizia wa hurrima dhalika ala almu'minin. Hiyo dhalika hiyo moja kwa moja waliharamisha wao ndoa yenyewe, imeharamishwa ndoa hiyo juu ya waumini. Hapo ndipo walipoegemea hao. Akaendelea Abdul Hamid Kishki wakati wa mkasa ule alipoupata, akenda katika upande wa pili wa maimamu, akasema lakinna al-imamaini, lakini maimamu wawili aljalilaini, watukufu vile vile kama wa mwanzo, wanastahiwa wanaheshimiwa fatwa zao kama wale wa mwanzo. Nani wa kwanza? Wa kwanza Malikan ni Imamu Malik ibn Anas, imamu dari al-Hijra, na wa pili ni mwanafunzi wake mkubwa al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i. Wao wamekwenda upande mwingine, hawakubaliani na upande ule wa mwanzo wa wenzao. Qala, wamesema wawili hawa al-Imamu Malik ibn Anas pamoja na Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris, wamesema inna zina haram, hatukatai sisi hakika ya zina ni haram barabara, wazawaja, lakini ndoa halalu ni halali. Hapa pana vitu viwili vinapambana pamoja, moja ni haramu, la pili ni halali. Wanasema wa ala zani, na juu ya mzinifu, an yubadira, afanye haraka, akimbilie kabla ya kutolewa roho, Au kabla ya kukamatwa red handed na uchafu wake ule, akiteleza katika jambo lile, an yubadira, akimbilie haraka, bitaubati, kufanya toba, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakasema maimamu wawili hawa Malik na Shafi'i ya kwamba wal haramu, na jambo la haramu, la yuharrimu alhalala. Katika elimu tuliokubaliana za kiusuli alfiqhi, haramu haiwezi kuharamisha halali. Kwa nini iharamishe halali isiwe halali? Haramu itabaki peke yake kuwa ni haramu, lakini haiwezi kuliharamisha jambo la halali. Dalili ya hayo mliokuja nayo Malik na Shafi, dalili gani? Wanasema kwanza aya ile ya Qur'ani iliyosema azaniyatu, azani mzinifu mwanamume, la yankihu, hatofungamana illa zaniyatan, isipokuwa anafungamana moja kwa moja na inakuwa halali kwa mzinifu mwenziwe, anafungamana naye. Au kama si mzinifu mwenziwe, mushrikatan, mwanamke mshirikina ndo anofaa kuoana naye, na ndoa itakubalika, ndoa ya kweli. Madhali kenda kwa mzinifu mwenziwe, madhali amemtafuta mshirikina. Lakini aliyekuwa si mzinifu na aliyekuwa si mshirikina kuja kufungamana ndoa na aliyekuwa mushrik na mzinifu ni kitu ambacho kitakuwa mushkili mkubwa. Hakutokuwa na maisha, kutakuwa na papara papara nyingi. Mmoja ni mtu wa madansa na madisko na kukesha mabwawani na maulevi mbalimbali, mwingine ni mtu aliotahajabu, yuko katika hali ya kujistahi, yuko katika hali ya Uislamu, yuko katika hali ya kusoma dini, anajiheshimu. Wawili hawa hawawezi kukaa katika nyumba moja, ndoa haitodumu, itakuwa na kila aina ya kasoro. Mwenzangu swali, awe shika adabu yako, mswali nini mimi? Nikusikie unainua tena kauli yako naambia mimi upumbavu kama huo. Hakadha. Na akionekana pengine mmoja anaswali, labda ni mwanamke, basi yuko katika uwezo mwanamume yule, jinsi ya kwamba hayumo katika njia ile, akimkuta anaswali labda kasujudu au karukuu, anamsukumilia mbali. Kwa nini nimeingia mie ndani, hukuja kunipokea hali yako ni mumeo, uko hapa unamuinamia nisiyemuona nisiyemjua. Hakadha. Na kisha kuukamata mswala wake akaukanyaga kanyaga akaukachana chana, kwa sababu yeye hayumo katika upande ule. Hawa hawawezi kukaa pamoja hawa. Na sisi wazazi tusiwadhulumu watoto, tuwe na upekuzi wanapokuja watu kutoposea wenetu, au sisi kuwapeleka watoto wetu, tutizame tunawapeleka nyumba gani, kwa sababu hawatoweza kwenda kuishi pamoja wakiwa mbalimbali hivi. Dalili gani nyinyi kina Imamu Malik na Shafi'i mmeitumia zaidi aya ya Qur'ani hiyo? Na wakasema ile hurrima dhalika, bwana, sio ndoa yenyewe imeharamishwa kwa mzinifu na si kwa mzinifu kwa pamoja, imeharamishwa kwa aliyokuwa si mushrik kukaa pamoja na mushrik, hawawezi kwenda. Kutakuwa na pirika pirika nyingi ndani ya nyumba. Mmoja anaamini mashetani, mwingine muwahidan billahi. Watakwenda vipi? Mmoja anaamini mivuje na mahirizi, na mmoja hayuko njia zile, watakaa vipi wale nafikiri? Na mmoja anaipata pawa kwa wazee wake. Hivyo ndivyo itakuwa, mtilie mumeo, mtilie hichi, mvurugie hichi, yaani umvute awe upande wako, yaani asisikilize lolote ila kauli yako. Huo ndio upande mmoja. Upande wa pili, maskini yule mwanamume muwahidan billahi, haamini yale, hakubaliani nayo yale. Hali hiyo inaifanya nyumba ile kuwa na mashaka makubwa. Sasa Imamu Malik na Imamu Shafi'i wanasema wale wa mwanzo, fa imamani yuharrimani az-zawja, wale wa mwanzo wawili Abu Hanifa pamoja na Ahmad bin Hanbali wanamharamisha kabisa mwanamke yule, allati Mwanamke ambaye zana zaujuha, amezini mumewe, biummiha, na mama yake mzazi, pale pale ndoa wanasema tunaifanyia khulu pale pale, imekwisha. Wa imamani, na maimamu wawili, Imamu Maliki na Imamu Shafi'i, yarayani, wao wanaona anna zina, ile zina ilikuwa haramu kweli, anna zina haramu, zina ni haramu. Wa silatu zauji, na vile vile ule muungano wa ndoa kwa mume, bizaujatihi, alipoungana na mkewe, muungano ule mabniyatun, umejengewa ala iqdin, juu ya kifungo maalumu shar'in, cha kisheria. Kifungo hicho kizito mno. Muozeshaji pale kadhi anawaambia wawili wale, uzawijuka, na kuozesha na kuchanganya naye mwanamke kama amara Allahu, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mpaka lije la Mwenyezi Mungu lengine la kuweka baina wawili hawa, sio basi raia mtu tu hivi hivi. Hivi ndivyo walivyokwenda Imam Maliki na Imamu Shafi'i. Wanasemaje? Silatu zauji bizaujatihi, muungano wa mume kwa mkewe, mabniyatun, umejengewa ala iqdin shar'iyyin, juu ya kifungo maalum cha kisheria. Fa idha waqa'a zina, itakapotokezea zinaa, huwa haramu, nao ni haramu. La yuathiru. Imamu Maliki na Imamu Shafi'i wanasema haiathiri fi iqdi zawaji, katika kile kifungo cha ndoa. Mume kenda kazini kwa hala huko, au kazini na mtu wa ndani kabisa na mkewe, kama labda dada yake yule mkewe, mama yake, mama yake mdogo, shangazi yake, nani wake, wanasema ya kwamba la yuathiru, kifungo kile hakiathiriwi. La yuathiru fi iqdi zawaji, zinaa ile haiwezi kuteteresha ikaathiri katika kifungo cha ndoa. Wa huwa, nayo ndoa ile halalu, wao wanaihalalisha, bado inabaki kuwa ni halali kama ataweza huyo mwanamke. Hapo tatia kama, manake anapewa nafasi ya ubinadamu mwanamke, mama yake ameingiliwa na mumewe. Hayo mambo yalikuwa katika jahilia kabla ya Uislamu, watu wakiingiliana ovyo. Hakukuwa na mama wa mke, hakukuwa na mama wake yeye mwenyewe mwanamume. Madhali hakumzaa yeye tu, alikuwa mke wa baba yake, baba yake kafa, ala kama atizamika ana mrithi bana, na alala naye akiamka naye. Uislamu ulipokuja ukamkomboa mwanamke na idhlali kama hii, ukamharamishia mwanamume watu maalum kama ilivyotaja katika sura An-Nisaa, hurimat alaikum ummahatukum, ikaendelea pale aya chungu nzima katajwa pale, kwanza mwanzo kaanzwa mama. Tayib, sasa wanasema maimamu wawili Maliki na Imamu Shafi'i wanasema lakini aljinaya, lakini ile kosa lenyewe la jinaia, nafsaha, nafsi yake lile kosa, sheti ieleweke, wasije wakadhani baadhi ya watu kwamba maimamu wawili hawa wamewaregezea watu imani zao, wamekwenda kuhalalisha tendo la zinaa, kwamba halikuwa na uzito wowote kwa kuyasema yale kwamba ndoa ile haikuharibika. Sasa wanasema lakini aljinaya, lakini lile kosa lenyewe, nafsaha, nafsi yake, tahtazu laha, linateteresha, inatikisika kwa ajili ya kosa lile, arkanu samai, nguzo za mbingu. Kama mbingu imeegemea nguzo, basi nguzo zake zatikisika kwa lile kosa la zina. Zina yahtazu laha arshu rahmani ghadaba, hata arshi ya Mwenyezi Mungu hutikisika kwa ghadhabu wakati mtu anapozini. Wakasema tena maimamu wawili Maliki na Shafi'i katika swala hili, warasulu Muhammadun, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakulu fil hadithi sharif, anasema katika hadithi takatifu ya kwamba bashiri zani, mbashirie mzinifu. Mbashirie nini? Bikharabi baitihi, kwa kubomoka nyumba yake. Lazima mpe habari ya hakika, nyumba yake itavunjika, nyumba yake itaterereka, hakutokuwa na salama. Hilo jambo mbashirie. Bashiri zani, mbashirie mzinifu, bikharabi baitihi, kwa kubomoka kwa nyumba yake, walau baada hinin, japo kwa muda wa baadaye. Kama si leo, kesho; kama si wiki hii, wiki ijayo; kama si mwezi huu, mwezi ujao; na kama si mwaka huu, mwakani; na kama si baada ya miaka 10, basi baada ya miaka 20, lakini lazima nyumba yake ipate athari kubwa ya kubomoka. Sasa baada ya haya, hizi ni timu mbili sasa, grupu mbili, moja Abu Hanifa na mwenziwe Ahmad bin Hanbali. Hakuna hata mmoja ambaye hakubaliki katika hao, katika Waislamu. Hao ni maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa. Timu ya pili ina Imamu Maliki na Imamu Shafii, wao wamekwenda vingine. Sasa yeye Abdul Hamid Kishki alionekana kidogo ametia nguvu kwa upande wa maimamu wawili, Maliki na Shafii pamoja, ilionekana amewafiki zaidi wao. Akasema ukitaka kuipata maana ya aya azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurima dhalika ala almu'minina, ukitaka kuipata hii nenda fi nafsi sura, katika sura ile ile ya Nur utaipata jawabu rasmi. Mbele katika sura hiyo kuna maneno Mwenyezi Mungu anasema alkhabithatu lilkhabithina, imewekwa wanawake wabaya kwa wanaume wabaya, mbaya kwa mbaya, nunda kwa nunda. Wanajijua wenyewe wamekutana pahala gani, wakapendana wapi. Si wamekutana kwenye pombe kule, basi hao ndo wenyewe bwana, wataweza kukaa pamoja. Alkhabithatu, wanawake wabaya, lilkhabithina, ni kwa ajili ya wanaume wabaya, walkhabithuna, na wanaume wabaya, lilkhabithati, inakwenda moja kwa moja kwa ajili ya wanawake wabaya, wabaya kwa wabaya. Maana wakikutana bwana wanakwenda sambamba uzuri, yule akipitia upande wa kulia na yeye mwingine kwenda kushoto. Mambo yenyewe ndio hivyo, sio basi haya. Na mwisho mwanamume anamwambia kasa mkewe, wewe unaniingilia nini mimi? Wanawake wewe, wanawake wewe, unanzinia wewe, unanzinia wewe. Kwani wewe hujui wanaume wewe? Wewe una wanaume wewe? Hakadha, hiyo ndio nyumba ambayo imemechi barabara, na hivyo ndivyo wanavyoambizana. Na pana wakati mwanamume anamwambia hasa mkewe, hali yangu mbaya, hali yangu taabani, maisha yamenishinda, wewe utaka kitako hapa peke yako, unangojea mimi tu. Huwezi wewe kujipamba kwenye tepodari hivi ukawavutia watu mara moja tukapata riziki sisi hapa. Wamekutana hivyo, hamna junaha, wao ndio wamekutana hivyo. Natokea kuona kwao wamekutana katika mahala mubaya mubaya, watawezana wao. Aya ikaendelea, watayibatu, na wanawake wema, litayibina, ni kwa ajili ya wanaume wema, watayibuna, na wanaume wazuri, litayibati, ni kwa ajili ya wanawake wazuri. Ulaika, hao wazuri hao, mubarrauna mimma yaquluna, wako mbali kabisa na wanaoyasema watu wabaya katika kumzulia uongo Bibi Aisha kwamba katenda uchafu ambaye ni mke wa Mtume. Mwenyezi Mungu hampi kabisa mtumewe Muhammadi mwanamke aliyekuwa mchafu wa zina kama hivyo inavyosemwa. Ikabidi Mwenyezi Mungu amemtakasa mama Aisha, utakasifu wa Qur'ani, yutla ila yaumi alqiyama, na itasomwa mpaka kiyama. Ukija ukisema mbona mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Luti, mbona tunaambiwa kwenye Qur'ani fakhanatahuma, waliwakhini waume zao. Khiana walioitumia mke wa Nuhu na mke wa Luti sio khiana ya matendo machafu ya zinaa kwa wao binafsi. Mwenyezi Mungu hampi Nabii wake mwanamke mzinifu atakuwa na makosa mengine. Khiana yao walikuwa upande wa tauhidi wameukwepa, hawakuhitajia tauhidi, waliona hajafai, wakawa ni washirikina. Na kwa upande wa mke wa Luti, khiana yake ya pili, mbali ya kuwa ni mushriki, alikuwa ni fisadi mmoja katika ukuaji, akipenda kuharibiwa watoto wanaume, la kwamba yeye mwenyewe alikuwa kizini, la, alikuwa kuwadi number 1. Ukitaka kumkosha sheti uwe umempata mtoto mwanamume ukamtendea mambo kinyume nyume, anafurahi sana. Sio kwamba yeye mwenyewe alikuwa kizini, la hasha. Mwenyezi Mungu hilo halifanyi kwa kumtafutia mtume wake akampa mwanamke kahaba afanye hilo. Sasa tukiendelea swala letu sasa, halikupita upande mmoja, limepita katika jambo la ikhtilafati. Binafsi maimamu wa Kisunni wamekwenda katika pande mbili, lakini kwa mujibu wa aya za Qur'ani vile zilivyo wazi wazi, ina maana kumbe ile ndoa inafunga, lakini kwa mtu aliye mechi, sio kwa mtu ambaye against. Azani la yankihu, mzinifu mwanamme hamuowi, ila isipokuwa anavuliwa, anapewa wa kumuoa. Nani amuoe? Zaniyatan, mzinifu mwenziwe. Sasa wale maimamu au mashekhe au wanavyuoni walipokwenda kwamba wanatenganisha mpaka ndoa za watu ambao waliwahi kutenda tendo chafu, baadaye wakajuta, baadaye wakatubia, baadaye wakakimbilia kwa Mwenyezi Mungu kumtaka toba, kumtaka samahani, wakaamua afadhali tulifanya la halali. Wakiwaambia hapana, ndoa haikusihi kwa sababu nyie mliwahi kuzini. Je, wale waliomechi, swala kubwa la kuulizwa hapa ni moja: kama ataachwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akasema ila isipokuwa atafungamana naye zaniatan, mwanamke mzinifu mwenziwe. Na kama mtamharamisha naye huyu aliyezini naye, je, mnakusudia kwenda kumpa mwana kindakindaki aliyekuwa kuonja uchafu wa zinaa ambao haujui, ndiye atakayepewa yule mzinifu? Hayo Mwenyezi Mungu ameyaweka wazi, at-tayyibatu lit-tayyibina na al-khabithatu lil-khabithina. Hawawezi kwenda kuishi wale, ni kwamba yule yule aliyezini naye ndiye wa kufungamana naye kwa aya za Qur'ani nyeupe kabisa, illa zaniyatan au mushrikatan. Kakosekana mzinifu alozini naye kafa, labda atafutwe mshirikina yoyote apagazwe naye, na sio kwenda kupewa mtoto wa watu twai, mtoto wa watu asiyeelewa wala hafahamu, yeye amekuwa alghafilati, ni miongoni mwa walioghafilika na machafu hayo. Kwenda kupagazwa janadume hilo ni makosa makubwa. Wazee lazima wanaingia kwenye khiana pevu walipomsukuma mtoto wao mwanamke kwa kumpagaza naye janadume ambalo wanalijua vizuri, levi zinifu, ima wao walifatia pesa zake au cheo chake au kabila yake, wanaingia katika jukumu kubwa, wamemkhini mtoto wao. Wasitegemee kwenda kupata kheri yoyote kule. Baada ya miezi miwili mtoto wao anarejea na kovu, anarejea na mambo ya unyonge. Maana yake ataonyeshwa zinaa ndani ya nyumba yake, na hawezi kusema lolote, maana wazee wake wamemtoza mabaya. Sikufu yake yule, haiwezekani kabisa kwenda kupewa mtu mwingine mpya, isipokuwa wale wachafu toba yao hasa wakitaka kutubia ni kama Mwenyezi Mungu anavyosema. Mwenyezi Mungu ameweka toba ya kweli, mantaba wa aslaha, aliyetubia na akapatengeneza alipopaharibu, hapo akatubia kweli. Lakini pako pahala akapaharibu, kapaachilia mbali, akamata pengine, na pale ndo panadoda, watu wote Kiamboni wanamjua alikuwa mwanamume wa fulani, ametenda naye kitendo fulani. Nani huyo mwenye heshima zake atakaye kwenda pale kuoa? Ina maana keshamvurugia maisha yake. Kama anataka Mwenyezi Mungu amsamehe, ni kupatengeneza alipopaharibu. Taba wa aslaha. Na katika sura Al-Furqani yamekuja maneno ya wazi wazi kuhusiana na hayo.
Mwenyezi Mungu akasema hivi, yaani ukiufunga mlango wa toba umeingia katika daraja nyingine. Wewe na Mungu sasa mmekaa sawa sawa, mnaamua pamoja. Unapoachisha kwa kosa hili unaamua pamoja wewe na Mungu sasa. Maana Mwenyezi Mungu, msikilize alivyoweka toba katika maovu yote hayo. Anasema walladhina, na katika ibadu rahmani, waja wema wa Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, alladhina ni wale ambao la yad'una ma'a Allahi, hawamwabudii pamoja na Mwenyezi Mungu ilahan akhara, Mungu mwingine yoyote, yani hawawi washirikina. Wala yaktuluna nafsa, na wala hawaiui nafsi, allati, nafsi ambayo harama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu kwa nafsi hiyo kuuawa, illa bilhaqi, isipokuwa kama kuna haki ya kuuawa. Jengine, wala yaznuna, na ibadu rahmani wala hawazini. Mwenyezi Mungu akumalizia hapo maneno akasema mbele, waman yafal dhalika, na yoyote atakayefanya hayo ya kushirikisha, ya kuua na ya kuzini na mengine yaliyotajwa katika wale ibadu rahmani katika upande wa makosa, waman yafal dhalika, na mwenye kuyafanya hayo, yalqa athama, hapa duniani imeshawekwa, atapambana na madhara, atapambana na fedheha, atapambana na majuto. Majuto hayo ni mjukuu. Kama kachukua mimba yule mwanamke aliyezini naye na akazaliwa mtoto, mtoto yule haingii kwenye mirathi yake, si mwanawe. Hilo ni dhara kubwa sana kwake yeye hilo. Kana kama atakuwa ni mwanamke mtoto wenyewe hatoweza kuja kusimama kumuozesha akatoa idhini, idhini yake haiwezi kukubaliwa kisheria. Lakini pahala hapa itabidi nigusie kitu kizito sana, mtina macho na watoto. Mtoto kaja katahajabu, pengine ikiwa ni mwanamke ikiwa ni mwanamume, amekuja kufahamu mambo haya siku za hivi karibuni. Moja kwa moja anamuona baba yake adui na mama yake adui, anafanya makosa. Wale ni watu waliosababisha kuja kwake duniani. Kama ni maovu wameyafanya wao, na kama Mwenyezi Mungu atawasamehe, hawana haki tena ya kuwabughudhi pahala pale. Kwa nini? Tusikilize aya zinavyoendelea, namna gani Mwenyezi Mungu anavyoweza kusamehe. Mwenyezi Mungu anasema yalqa athama hapa duniani, na kama atakufa hakutubia, yudhaaf lahu aladhabu, pataongezwa kwa mtu huyo adhabu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, wa yakhludi fihi, na ataingia milele katika jahanamu hiyo, muhana, hali ya kuwa ni mwenye kudhalilishwa sana bila kiasi. Halafu zikaja aya za kuvua, nayo ni Qur'ani, inakubalika, si kama ni maneno yalipachikwa na wajanja baadaye, ni Qur'ani hasa. Na atakayeona maneno hayo si Qur'ani, amekufuru jahara, kwa uwazi mbele ya watu. Maneno gani hayo? Illa man taba, isipokuwa yule aliyetubia maovu yote aliyoyafanya, wa amana, na akaamini vizuri, wa amila, na akatenda, amalan, vitendo, salihan, vyema vyema. Hakukaa pale pale kaacha maovu labda kwa utu uzima, au kaacha maovu labda kasikia ukimwi umeenea, sasa anaogopa ukimwi. La, ameyaacha maovu kwa kutubia kasa, na baadaye amila amalan saliha, akaamini na akatenda matendo mema. Isikilize jawabu, Mwenyezi Mungu anampa nafasi gani mja huyo? Faulaika, basi kama hao waliotubia hivyo kwa taubatan nasuhan, anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe, yubaddilu Allahu, atawabadilishia. Yeye nani? Allah, Mwenyezi Mungu. Faulaika, basi hao, yubaddilu Allahu, huwabadilishia. Nani mbadilishaji? Allahu, Mwenyezi Mungu. Anachowabadilishia ni nini? Shati au nyumba ya kuishi? Anawabadilishia nini? Anawabadilishia sayiatihim, yale maovu yao anayafanya nini? Hasanatin, mema. Yale madhambi anayafanya kuwa ni thawabu. Maana toba kwake yeye ni kitu chenye thamani sana.
Anaporejea mja kwake yeye, hata akiwa kafanya nini, huwa anampokea. Na akawataka waumini, la taqnatu, msikate tamaa, min rahmatillahi, katika kupata rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa wa kusamehe dhambi zote, innahu huwal ghafurur rahim. Hapa sidhani kama atatoweza kutokezea mtu apige moyo konde, awe jasiri, akatae aya hizi, aseme la, hakuna toba, hakuna toba, hakuna toba. Nani huyu? Na mwenyewe Mwenyezi Mungu ndivyo alivyosema hivyo, na hizo aya hazikuja nyingine kuzinasihi, kuzifutia hukumu, ila an mata Rasulullah, mpaka kuondoka duniani mtume wa Mungu. Aya ziko hivyo hivyo. Kwa hivyo inaweza kuonekana dalili waliotumia Imam Maliki Ibn Anas pamoja na Shafi'i, huenda ikawa dalili zao zina nguvu zaidi kuliko upande wa pili wa Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbali, lakini kauli zao zaheshimiwa, kauli zao zinastahiwa, isipokuwa patastahiwa zaidi pale waliposema sisi ni binadamu, si halali mtu kuchukua fatwa zetu bila ya kuona wapi tumetegemea kwa ukweli wa dalili. Akikuta kauli zetu zimekwenda kinyume na dalili ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume, basi kauli zetu mtu aziache, akamati ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Wamejitakasa wao, hawakumlazimisha yoyote awafuate kwa vyovyote, kwa nguvu, madhehebu yangu mie Abu. Hapana, hakuna hata mmoja katika maimamu aliyemlazimisha mtu, wewe ukitaka pepo nifate mimi, bali kamwambia idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi ya Mtume hayo ndo madhehebu yangu mimi. Sasa narejea pale pa watoto, maana mikasa sasa imeanza kuwa ni mingi baina ya watoto na wazee wao. Wanawakatia kauli ya mkato. Mtoto mwanamke anamwambia baba yake, wewe si baba yangu mie, wewe sikuniozesha mie, abadan abadan, namtafuta kazi mimi niozeshe, wewe si baba yangu mie, nimepata habari ya uhakika kwamba ulizini na mama yangu mie wewe, na hivyo mimi wewe si baba yangu. Hapana, hapana, usende namna kama hiyo. Huwajui wale waliokosea, wale wao ni binadamu, na wewe hujafa, uko hai bado, haijulikani utakuja kufanya uovu wa kima namna gani. Na hiyo zinaa imepitwa uovu wake na ushirikina. Je, hapo ulipo una hakika wewe Mwenyezi Mungu humshirikishi? Wale watu watakuheshimiwa, watakustahiwa, nenda nao polepole. Kweli idhini hawezi kutolea huyo, lakini tafuta njia za busara za kumfahamisha, mtumie watu wazima wakaseme naye. Usimkatie maneno mbele za watu ukampa presha pale akaanguka chini akapata stroke mbele za watu kwa kuwa kajibiwa na mwanawe vile. Na we hujafa bado, omba hatima njema. Hujijui moyo wako siku Mwenyezi Mungu atapoghadhibika kwa kuwadharau wale waliosababisha kuja kwako duniani. Ichukulie kwamba wao walimlea mtoto yatima, si mtoto wake wewe ndio, lakini ni yatima. Angekutizama nani kama si huyo? Angekujali nani kama si huyo? Jua kwamba amekukatia nguo miaka na miaka, ukwenda uchi. Fahamu kwamba amekulisha, amekusomesha, amekuidilisha kwa adabu njema, amekupeleka skuli, amekupeleka chuoni, amegharimika kwa kila aina. Haitoshi haya kwamba ni kiasi cha wema kafanya kwako. Basi Mtume anasema madhali kafanya wema, Mtume anasema man ata ilaikum ma'rufan, yoyote aliyefanya kwenu nyinyi wema, fakafiuhu, mlipeni wema, msimlipe utovu wa adabu, msimlipe uhuni, mlipeni mema kwa wema kaufanya. Fa in lam takun ma tukafiuhu, fa in lam tajidu ma tukafiuhu, na kama mkukipata cha kumlipa basi fad'u lahu, angalau muombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu, muombeeni dua sana njema njema, hata taalamu, mpaka mtapofahamu an qad kafaatumuhu, kwamba nyinyi mmemlipa yeye vyema. Haifai kabisa dakika za mwisho ukawadharau hao.
Hususan yule uliokaa tumboni mwake miezi 9, yeye ndo hana budi, wewe ukitaka usitake ni mama yako tu. Na yule ambaye kateleza naye mwekee heshima. Hujui kiwango cha toba anachomsikitikia Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kujua. Kuteleza kateleza, na kuteleza huko si kwa mtu mmoja wawili. Kullu bani adama khatauna. Mtume anawazamisha binadamu wote ni wenye kufanya makosa, lakini tu wa khairul khataina, usisahau walio bora katika kukosea atawabuna, ni wenye kutubia. Huyo mzee wako ameshatubia kwa Mwenyezi Mungu. Chukulia kwamba wewe umekaa na Muislamu mwenzako, ndugu yako wa kidini. Chukulia kwamba wewe kuna ihsani kaifanya miaka na miaka, tena ulipokuwa hujiwezi, hujui kusi wala kaskazi. Leo hii kwa kuwa ushakuwa una pesa na pengine hiyo kazi kasema na watu yeye, wallahi yeye ndo alopita akiadhirika, yeye ndo alopita haoni haya mahala. Jamani nina mwanangu, jamani nina mwanangu, hana pa kushika, naomba ijara, naomba ajira, namna kadhaa kadhaa, mpaka ukawa mtu, mpaka ukaajiriwa. Hii haitoshi kuwa ni ihsani, utakuja pata tabu. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu anapahesabu kila pahala. Ihsani ya mja wake anaijua, yataka ilipo kwa ihsani vile vile. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, kwani nadhania kuna kilipo cha mfanyaji wa wema isipokuwa ni wema kulipwa na sio uovu. Tafuta njia nzuri za busara za kudili nao wazee wako, usije ukaingia katika shangwe la kujua jambo moja tu, hujasoma kitu bado we. Hapo darasani kwa ntokea lini umekaa weye? Miaka mingapi ushachukua? Una kitu gani? Una juzuu ngapi kifuani mwako? Tafsiri za nani na nani umezipitia wewe? Unawajua wafasirina wewe walivyoogelea katika bahari ya tafsiri wewe? Umeingia katika mustalah hadithi wewe ukaona mambo? Wewe Mwenyezi Mungu amekufanyia mtihani, amekuleta duniani kwa njia hiyo kama ulivyoiona. Anakutizama utafanya nini. Na vile vile kwa upande wa pili, watahadhari wale watu wanaowaondolea thamani watu waliozaliwa nje ya ndoa. Kila mmoja ana haki yake hapa, atakapewe. Mzee aliyeteleza ana haki yake, atakapewe. We mtoto muheshimu sana huyo. Pengine usipomheshimu huyo ndo Mwenyezi Mungu anamghadhibisha, atakuja kukuachia radhi zake sasa kwa huyo huyo. Na wewe mtoto uliozaliwa, watu hawana haki ya kukubughudhi. Kuna maneno yanasemwa ya kipumbavu tena madarasani, madarasa ya Kiislamu hayo, na wenyewe hucheka watu. Ati wanamwita mwana haramu. Yaani mtoto aliozaliwa nje ya ndoa hatoingia katika pepo hiyo, isipokuwa ataingia katika pepo namna nyingine. Yaani wanamdhalilisha kiasi cha kumuonyesha kwamba wewe umo katika jamii, si katika jamii. Waislamu hawakujali, Waislamu hawakutambui. La, anatambuliwa mtoto yule na Uislamu. Tizama alipokwenda mraatan min Juhaina kwa Mtume kujishtaki mwenyewe kwamba yeye kazini. Mtume hakumfanyia uovu wowote. Kwanza mwanamke yule alimwita walii wake kumwambia mtunzie maisha yake huyo. Mzinifu atunziwe maisha yake, alishwe vizuri. Ushahidi wake kenda nao, ana mimba. Hana haja ya kuulizwa unao mashahidi, kenda na mimba. Mtume akamwita walii wake akamwambia mhifadhie maisha yake huyu, akijifungua niletee. Alipojifungua akapelekwa Mtume, ndipo akamrujumu yule, maana alikuwa kishawahi kuolewa. Lakini mtoto yule bwana Mtume hajapatapo kumtamkia maneno mabaya, bali alimwambia kwanza walii wake mtunzie maisha yake huyo, maana ana kiumbe chetu, ana kiumbe cha Kiislamu. Sisi haja yetu kitoto hicho kikizaliwa chetu tutakienzi, tutakisomesha, tutakiheshimu, tutakitunzia maisha yake mpaka kufa kwake. Mtoto yule anatambulikana kwa heshima zote za Kiislamu, na haifai kumuathiri, haifai kumkumbusha, haifai yale Mwenyezi Mungu aliyafanya kwa kafiri Walidi bin Mughira. Hana adabu Walidi. Walidi alikuwa mtovu wa adabu kweli kweli bwana.
Akimtukana mtume sana, Mwenyezi Mungu ataridhia vipi kutoka mtume wake? Anazungumza Muhammad pahala, akiondoka anakuja Walid bin Mughira, anayafuja maneno yote, anasema ni uongo wote ule, hajui kitu, mjinga mkubwa, hajui kusoma, hajui kuandika. Sikilizeni sasa mambo tunajua sisi. Sisi ni watu tumesoma, tumesafiri sehemu mbalimbali. Anaanza kuwapa porojo pale. Ndio ukafika wakati Mwenyezi Mungu ilibidi amuadhiri, amkashifu. Nani akashifiwaye? Anakashifiwa kafiri. Kafanyaje? Amekuwa akimdhalilisha mtume wa Mungu, hawezi kuachiliwa kabisa. Katika Uislamu akitokezea mtu anamuathiri na kumdhalilisha Mtume Muhammadi, inakuwa ni halali mpaka damu yake kumwagwa kabisa. Hapo ni pahala ambapo Waislamu wanaambiwa haikamiliki imani yao mpaka mtume wa Mungu awe anapendwa zaidi kuliko nafsi zao, kuliko mali zao, kuliko wazee wao, kuliko watoto wao, kuliko watu wote. Imani haikamiliki, na kukamilika kwake lazima Muislamu areact kumsikia Muhammad anatajwa vibaya. Hapa kachorwa, kapigwa drawing, anafanya nini, anatukanwa Muhammad hivi, Muhammad hivi. Muislamu anakuwa anatakiwa asikubali, na Mwenyezi Mungu kaonyesha mwanzo yeye kwamba hakubali mtume wake kuadhiriwa, ndipo alipomkashifu akamuadhiri Walid bin Mughira ambaye mpaka kafa kafiri, kauawa katika vita vya Badri. Siku ile kauawa yeye, Abu Jahali, mangwengwe ya Makureshi yametoweka siku ile. Ndio alipomwambia kwamba yeye zanimu, mwana wa zinaa, ilibidi limpate jambo lile, ende kwa mama yake akamuulize, mama, niambie kweli, mimi nani mimi? Wewe ndio uliochukua mimba. Ama mwanamume sio sikumwendea, wanaume bado nasibu, lakini mwanamke, ala, mwanamke anamjua bwana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala yahillu lahunna, si halali kwa wanawake an yaktumna ma khalaqa Allahu, kukificha alichokiumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika matumbo yao, waseme ukweli ulivyo, mtoto ni wa nani. Na ndiyo maana akiachwa zimewekwa eda, ajulikane huyu mtoto wa kule anakotoka, alikoachwa au alikokwenda baada ya kuolewa kwingine, lazima ajulikane. Kuna mirathi, kuna mambo chungu nzima, isije haki ya huyu ikenda kwa mwingine. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwaasa wale watoto ambao wanavunja hadhi ya hao waliowasababishia kuja duniani, kwa kuwaona kwamba wao ndio wametakia nuksi, kwa kuona kwamba wao ndio hivi na hivi. Ni kweli kabisa lililofanyika ni jarima ovu, tena jinaia, ovu jinai, lakini Mwenyezi Mungu kwa yoyote atakayemrejea Mwenyezi Mungu humpokea na humbadilishia maovu yake akayafanya yakawa mema. Wewe kama unafunga mlango wa toba, utakwenda kuonana na Mola wako siku atakuuliza kwa nini ukaufunga mlango wa toba kwa mtu yule. Ikawa kila siku wewe wamtamkia hayo, utafute mbinu, utafute njia, utafute busara ya kusema nao watu hao wanastahiki wema wako. Watu hao maisha yake yakimharibikia tu uzimani, umtizame, umwendeshe, umvike. Na unayo haki ya mali yako kuandika wasia apate mtu huyo, kwa sababu unamlipa hisani. Ama kukurithi kweli hakurithi, lakini unayo haki ya kuandika wasia wako katika sehemu ambayo isizidi thuluthi moja, isizidi thuluthi moja, unaweza kuandika wasia wako. Hayo ndivyo yalivyo, lakini narejea tena, mas'alatun ikhtilafi, ni mambo ambayo maimamu wamekhitilafiana. Mtu aangalie zile dalili ambazo tumezungumza, ipi hasa inaweza kumtuliza katika moyo wake. Maana yake alhalalu bayinun, halali iko waziwazi, walharamu bayinun, na haramu iko waziwazi. Mtume anasema wa bainahuma, na kati ya mawili haya umurun mutashabihatin, kuna mambo yanababaisha yamefanana. Faman ittaka shubuhati, atakayejikinga na mambo ya kubahatisha akafata ile kweli tupu, basi faqad istabra lidinihi wa irdhihi, amekwisha kuitakasa dini yake na heshima yake. Lakini waman wakaa fi shubuhati, akitumbukia mtu katika mambo ya kubabaisha akaingia katika ushindani uliokuwa hauna hoja, faqad wakaa fi lharami, anaweza kuambiwa ametumbukia ndani ya haramu hasa.
Nadhani nimelijibu suala la muulizaji. Sikutaka kulijibu siku ile kwa haraka haraka, upesi upesi, kwa sababu ile suala nililiona ni very sensitive, ni suala nyeti sana, kubwa mno. Duniani hivi sasa jamii za watu zimeharibika kwa mambo hayo. Ugomvi unatokezea baina ya watoto na wazee kama hao. Halafu nimepata malalamiko mengi kwa wazazi, kwa watoto. Kwa hakika ni swala gumu, swala zito. Binafsi ya maimamu hawakwenda upande mmoja, watizame ambao wamekupa kitu kizito kizima, kina dalili katii, ndio ufate. Maana utaulizwa wewe ulimfuata huyu kwa nini? Usimfate kwa sababu ni madhehebu yako Shafi. Kama utamfata, mfate alipokutuliza kwenye hoja. Usimkatae kwa kumkataa Abu Hanifa kwamba si katika madhehebu yako, mkatae kwa sababu hapa mnamuacha yeye, hoja zake hazikumtuliza, hakuwa na hoja timamu. Hoja zake zilikuwa ni kuiawili Qur'ani ambavyo ilikuwa ni sivyo. Hakadha na watahadhari watu kuzivunja ndoa za watu kwa kukataa mlango wa toba. Matokeo yake wanakwenda kulichukua jana dume au jana dike ambalo huko linakotoka lilikuwa na tabia mbaya, tabia chafu. Sasa wanamtafutia mtoto aliyekuwa mzuri. Matokeo yake hiyo ni khiana kuliko khiana walioikataa. Sasa wameingia khiana kubwa zaidi. Ni bora wakae pale pale alipoweka Mwenyezi Mungu ya kwamba la yankihu illa zaniyatan, hawezi kufunga naye ndoa isipokuwa mzinifu wenziwe ndiye atakayefungamana naye ndoa. Akitoka bila ruhusa, ndivyo alivyolelewa na mume yule, ndivyo alivyokaa. Mwanamume hajali kuagwa, heshima ya mume haijui, ndio wamekutana wale, ndivyo anavyokwenda hivyo bwawani wenyewe. Mwanamume kamwambia mwenyewe mkewe, mambo ya buibui wacha unakotoka, umekuja katika nyumba nyingine sasa, usiniletee ujinga na ushamba hapa katika nyumba hii. Utakwenda bwawani ukiwa na mgongo wazi. Vaa mavazi yetu yale ya kimaendeleo, backless, watu mgongo wako wauone namna unavyomeremeta, unavyong'ara. Mwenzako ana makovu huyo, we ameremete nini? Hayo mapaja yenyewe umeyaona kwanza, na mwadhiri bure we. Kaugua vidonda sana mwenzako huyo, shurua. Hapo alipo makovu hawezi kuyasafisha, mwacha jisiri mwenzako we. We mwanamume unavaa full suit mpaka chini, mwenzako unamwonyesha mini skirt mapaja nje, tahamaki makovu yamemwenea. Mtoto wa kike anaathiriwa majiani yako yati ya uchungu. Anamwambia wacha ushamba, ndio amekutana, lakini na yeye kayataka. Sio amekutana kule, lakini katika mambo hayo wanajuana vizuri bwana, namna gani walikutana, wanajuana vizuri wao. Na kama si yeye, wazee mnachukua jukumu, ni khiana, unamkhini mwanao. Ni kweli kweli kabisa, ni kweli kabisa. Katamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno makubwa, hatuyakatai. Bwana Mtume kasema, haqqul waladi ala walidihi, haki ya mtoto juu ya mzazi wake ni mambo thalatha, matatu. La kwanza, an yuallimahu alkitabata, amfundishe kuandika, kwa maana amsomeshe ilmu. Baba mtu kama atamwacha mwanaha kusoma, amemdhulumu, amemkhini khiana kubwa. Na katika kumsomesha, amsomeshe fani zote ya kumtambua Mwenyezi Mungu, na amsomeshe fani za kidunia, aweze kupata maisha yake, apate ustaarabu wake, awe kasoma. Hukumsomesha umemdhulumu. La kwanza hilo. Haki ya pili ya mtoto kwa mzee wake, an yakhtara lahu isman, amchagulie jina zuri atapomzaa. Kullu waladin au kullu ghulamin murtahinun biaqiqihi, kila azaliwaye anakuwa ananing'inia kwenye hakika yake, lazima agongolewe. Yudhbahu anhu yauma sabihi, achinjiwe mnyama wake siku ya saba toke ya siku alipozaliwa. Kama mwenye uwezo, ana uwezo afanye siku ya saba, ana uwezo saba ya pili, ana uwezo saba ya tatu, ana uwezo asijali 7 wala 21, siku yoyote kabla ya kubalehe. Wayuhlaku, anyolewe nywele mtoto mchanga, hiyo ni katika haki zake hizo. Nywele za uchangani zile alikuja nazo zinamuumiza, ni nywele chafu mbaya, zina kila aina ya madhara, ukoko, kila kitu, zinyolewe nywele zile.
Baada ya siku 7. Halafu baada ya kunyolewa na kuchaguliwa jina, yusama hapo jina zuri. Hii ni haki yake, ukimfanyia umfanyie favor, haki yake anakudai. Baba mtu wadaiwa jina na mwanao, umchagulie zuri, usimsukumie tu makarandinga ukamfanya mpaka skuli hawezi kuitikia, anaogopa, anaona haya, maana umemwita Masumbuko. Ataacha wapi kusumbuka? Na ushamtakia kusumbuka, atasumbuka kweli, maana masumbuko ati. Na umekwenda kumsukumia karandinga moja zito, hukujali wewe maisha yake ya baadaye, umemwita Mashaka, na wewe mwenyewe uliitwa Tabu. Hayo mambo mashaka wa tabu, tabu wa mashaka, maisha ndivyo atavyokuwa hivyo hivyo. Na mwingine kamwita mwanae mwanamke sina jema. Ala, hana jema vipi? Unamkadiria kama ana jema. Sasa akija kianza ile mikono mikono, mara 100, mara kachukua 200, mara kachukua dhahabu, utakuja kulia na nani? Na mwanao hana jema. Umchagulie jina zuri. Alipoitwa Sayyidina al-Hasan na baba yake Sayyidina Ali jina alimwita Harbu, vita. Angalia jina si baya hivyo, ni vita. Kaona mwanawe awe kama alivyo yeye vile. Sayyidina Ali mshupavu, Sayyidina Ali mkakamavu, ni mtu harakati harakati. Akataka mwanawe achukue jina la Harbu, vita. Bwana Mtume aliuliza, mtoto jina lake nani? Akaamba huyu, huyo Harbu huyo. Hapana, si Harbu huyo. Hapana, wacha mambo hayo. Harbu nini Harbu? Huyu Hasan mzuri. Usimpe vitu kama hivyo, anaondoka navyo hivyo. Unajua mtaani hapakaliki, itakuwa hapakaliki, maana vita huyo itakuwa natia kabari watoto wa watu. Chuoni hakusemeki, yeye ndo Bruce Lee, anapiringa ngumi kila wakati, anapiga karati, maana ushamwita vita. Watoto wa watu hawana salama. Sasa amekuwa huyu Hasan mwema, wacha kumwita vita, huyu ni mwema. Tayib, la tatu la mzazi kwa mwanawe, haki yake mtoto, an yuzawijahu idha balagha, ni kwamba amuozeshe mara tu akibaligh. Hii haki yake. Lakini pamoja na haki yake, utizame nani anamuoa. Una haki ya kumchagulia vile vile nyumba bora ya kuishi. Una haki ya kumpelelezea vile vile nani kaja kumposa. Uliza kwa watu, waambie nisaidieni jamani, naogopa mwanangu kumtosa babaya, kwa sababu atanidai siku ya kiyama, atanishtaki huyu. Mwenyewe nimejitahidi, nimelea mpaka akaonekana anafaa kuja kuposwa, nisaidieni rafiki zangu, fulani anakuja kuniposa, hebu mpelelezeni. Halafu na Mwenyezi Mungu usimweke kando hivyo, swali istikhara, mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie na wewe sasa, nijulishe ambalo limeshindikana kulijua sisi binadamu, la ghaibu, sasa tunakuachia wewe, tujulishe. Mote humo unapita binadamu bwana, unawauliza jirani zake, unawauliza waliocheza naye, unawauliza mpaka upate kitu asahi. Usimsukume tu, usimuondoe njiani tu. Haki hii ni haki ya kweli. Tena katika haki hii Uislamu haujali mpaka amalize skuli. Unatizama kwamba aozeshwe akibaleghe, maana hiyo ndiyo salama ya jamii. Hebu watizame wale wote walioweka sheria kwamba wasimuozeshe mpaka amalize skuli, weke mikakati, waatie adabu. Hebu watizameni jamani, wamefika pahala gani duniani katika kuvunja heshima zao? Wameingia kwenye balaa gani? Kwenye dimbwi gani? Watoto wa kike ndani ya mabuku yao wana kondomu, kwa kuwa wanangojewa mpaka amalize kusoma skuli. Mwenyezi Mungu hakuweka ndani ya miili yao vitu vya kuweza kustahamili yale maumbile. Maumbile yanamforce, yanamlazimisha time ikifika aolewe mtoto wa kike na mwanamume apewe mke, kwa sababu kawaida ya kimaumbile Mwenyezi Mungu anaijua, yeye aliowaumba ndio aliyeweka mikakati hiyo. Hawezi kuoa wazee wake masikini. Basi Mtume tutamuona katika mada tunayokwenda nayo, wasumu liruyatikum, pako pahala Mtume atatufundisha wafanye nini wasioweza kuoa, atawapa jambo kubwa la kuingia kwenye siamu. Kwa nini wafanye siamu? Fa innahu lahu wijaun, hiyo funga kwa huyo mwanamume itakuwa ni ngao, itakuwa ni kinga, itamzuilia kuripuka na matamanio ovyo. Atakuwa najali kwamba mimi niko na Mwenyezi Mungu, sasa nakatazwa kusema uongo, nakatazwa kutizama, nakatazwa hivi na hivi hakadha. Nadhani mtanichukulia stahamala Kwamba hatukuweza kwenda leo kwenye mhadhara wetu, kwenye maudhui yetu ya sumu sharabu, lakini ilikuwa mimbabil faida. Suala lililokuja ni suala zito, sikutaka kulikata ovyo ovyo, kuliondoa njiani. Nimetaka kulijibu kila mmoja akinai kwamba limejibiwa, na nimejitahidi kuzunguka kila upande makusudi, kwa sababu ninayajua mambo ya madhahib yaliyopo na vurugu iliyoingia ndani ya swala hii katika jamii. Basi nadhani ya kwamba nimeweza kuzifidisha nafsi za watu pamoja na muulizaji vile vile. Kama hakutosheka muulizaji, na muomba anijie tena, nami nitajitahidi kwa kiasi cha mwisho wa nguvu zangu alizonipa Mwenyezi Mungu, nitajitahidi kufukua na kufukua vitabu na kusikiliza kanda za mashehe wangu mbalimbali mpaka nipate kitu zaidi cha kuja kuwafidisha watu katika suala lolote lile. Lakini kwa sasa tunasema wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa yote tuliozungumza sisi ni binadamu. Chukueni yale mtoyaona nimekaa katika dalili, na yale yote ambayo mmeona hapa tena hapa anaondoa njiani, hapa tena kazidi, yaachilieni mbali hayo, kama alivyosema Shafii na kama alivyosema mama mwingine, na mimi yangu ndio hivyo hivyo. Mkiyaona yamekaa juu ya mstari kwenye Qur'ani kwa Mtume, yachukueni, na mkiyaona ni mambo ambayo yamekwenda upande, pigeni na viambaza, kama tena haki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Narejea tena tena mara ya pili, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru.